Rais Uhuru Kenyatta ameagiza Hazina Kuu kushirikiana na afisi ya rasilimali na uchumi wa baharini kubuni sera ya kutoa mafunzo kwa mabaharia 4,000. Kwa mujibu wa rais, sera hiyo inapaswa kuwa na kanuni zilizoainishwa na zile za mataifa ya kanda ya Afrika Mashariki na Muungano wa Afrika. Rais pia anataka kuwe na sajili wazi za meli zote zinazotia nanga katika bandari ya Mombasa. Rais alisema haya mjini Mombasa alipozindua kiwanda cha utengenezaji meli kitakachokuwa chini ya majeshi ya Kenya.
Kiwanda hicho kilichofunguliwa na rais leo inatarajiwa kuleta mabadiliko makubwa katika historia ya shughuli za baharini humu nchini.
Ni siku ya furaha, ni siku ya kujivunia, tukiwa nchi moja kati ya chache tu katika Afrika hii yetu ambao sasa wako na uwezo wa kujenga na kutengeneza meli zao. And I think this is something we should all be very proud of.
Rais amesema kiwanda hicho itakuwa kitovu cha uundaji meli, ukarabati na usimamizi wa vyombo hivyo vya baharini.
Once operational, the shipyard will help unlock business and economic opportunities within the coastal region and the country as a whole.
Hata hivyo, Rais Kenyatta alisema kodi za juu zinaathiri uwezo wa taifa hili wa kutumia kikamilifu rasilimali za baharini.
Tukitaka kuhakikisha ya kwamba tumecome a truly industrialized nation, a truly upper middle income country, there is no way we shall achieve that without industrializing. Kwa hivyo, vile mimi nasemanga sana, siasa chache, kazi mingi.
Ili kufanikisha ustawi, rais aliagiza afisi ya uchumi samawati na wizara ya fedha pamoja na ile ya uvuvi kubuni sera madhubuti ya utoaji mafunzo kwa wataalam 4,000.
Furaha yangu ni kuona vijana wale wote ambao wanafanya kazi hapa pamoja na wenzao wa Damen. Na miaka michache facility hii, wale wote ambao watakuwa wanajenga hizi meli, wale wanafanya design za hizi meli watakuwa Waafrika, Wakenya wenzetu, watoto wetu wana uwezo. Ni nafasi ambayo hatuwapatii.
We have currently trained up close to 150 specialized teams in various areas, including specialized welding, which is critical to shipbuilding.
Rais aliagiza wasimamizi wa kiwanda hicho kutumia fursa zilizoko katika kanda hii na ulimwengu kwa jumla kujinufaisha.
We want an open ship register and a ship repair and building incentive package, a ship bunkering and chandling package that provides modalities for ensuring robust oil bunkering for ships, both domestic and foreign, calling on our ports and also those passing through our oceans. A fiscal framework, zero rating import of fishing vessels in order to enhance investment in this subsector.
Now, to say that we have attained our goals will be misleading. There is a lot more that we need to do to continue to better the processes so that we can have a first-class shipbuilding capability.
Kiwanda hicho cha uundaji meli chini ya usimamizi wa majeshi ya Kenya ndicho kikubwa zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki na kinatarajiwa kupunguza gharama ya uundaji wa ukarabati meli humu nchini. Juni Karisa Mbele nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.